Je, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kupigana na wananchi wetu au unafanya mazoezi kwa ajili ya kupigana na adui? Kwa sababu kufanya zoezi ni kuondoa uhalifu. Unafanya mazoezi ili kukabiliana na uhalifu. Lakini siku hizi unafanya mazoezi ili kukabiliana na haki. Mtu yeyote akizungumza kweli, basi hayo mazoezi yatatumika kwake. Nini waonye kama mtu wa Mungu? Seme kwamba Biblia imetutuma kama watu wa Mungu kwamba lazima tuijenge amani katika nchi yetu. Tusitangaze amani amani wakati hapana amani, anasema Yeremia. Pale ndipo walipomshtaki wachungaji na manabii kwamba huyu mtu haimpasi kuishi kwa sababu huyu mtu anaharibu amani. Kumbe ndiye anayetengeneza amani. Mtu yeyote anayeongea haki, huyo anatangaza amani. Anayekemea uovu anatengeneza amani. Yeyote anayebomoa haki, huyo ndiye anayeleta vita katika nchi. Soma Warumi 15:1. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wa wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kwa nini tunapiga kelele? Tunapiga kelele ili angalau haki itawale. Lakini tukishindwa, ndo hivi unavyosikia, watoto wametekwa, sijui nani ametekwa, huyu kauawa, hivi. Kwa vilio vitatanda kila nchi, kila kona ya nchi. Na vilio vikitanda kila kona ya nchi, ghadhabu ya Mungu itashuka kwako. Wewe leo lingia kwa sababu una kiti kikubwa, linga kwa sababu una cheo kikubwa, linga kwa sababu una mali nyingi, linga kwa sababu huwezi kufikiwa, ila Mungu anaweza kukufikia. Jiulize, watu wengi wenye uwezo wa kifedha waliofikiwa tu na Mungu akaamua kunyang'anya pumzi yao haraka sana. Kwa hiyo usifanye mambo mabaya kwa sababu wewe una uwezo, kwa sababu wewe una cheo. Hicho cheo siku moja kitatoeshwa tu, siku moja. Mungu na akurehemu, akusaidie unayefanya uovu na kupinga haki. Waacheni wahubiri, waacheni watu wa Mungu wapige kelele. Tena wapige kelele sana, kwa sababu maneno yao ni kama moto. Akipiga kelele kwamba acha ufisadi, acha wizi, usijipendeze mwenyewe, usichume mali mwenyewe, hayo maneno yanaingia kwenye moyo wa mtu moja kwa moja na kwenda kubadilisha moyo wa mtu. Aidha yanabadili moyo, aidha yanamfanya mtu akasirike mpaka amue mtu mwenye haki. Ndivyo ilivyo.
Mtoto analia, anaingiliwa na libaba limeshiba, analia kilio cha uchungu, analia mpaka linamaliza, linamua, halafu anazikwa. Msipotubu naja kwenu, msipotubu nitaondoa kinara, hiyo kinara cha amani ambacho Tanzania inajivunia, hicho kinara cha amani. Endeleeni kuteka watu, endeleeni kuua, hizi damu hizi, msipotubu naja upesi.
Tunaungana na watu, taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kihalifu vya utekaji na mauaji. Pia tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali wa kufanyika uchunguzi wa kina na wa haraka ili wale wote waliohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria. Tunatambua kuwa taifa letu la Tanzania kwa miaka mingi limejulikana kama kisiwa cha amani, udugu na mahali pekee Afrika ambapo raia wake licha ya tofauti zao za kikabila, kiimani, kiitikadi na kiuchumi tumeweza kuishi kwa umoja, amani na kindugu. Kila mtu alihakikisha anaimiliki tunu hii na kuilinda. Lakini tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu, tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza, nini kimepotea kwenye tunu yetu hii? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika Pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa hata kushindwa kudhibiti hali hii? Sisi maaskofu hatuamini kuwa makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo tunaviomba vyombo vyetu hivi vitimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu ya kuwa kisima cha udugu na amani. Tunatoa pole kwa ndugu na familia za wale waliouawa na tunaombea marehemu wote pumziko la amani mbinguni. Aidha, tunatoa pole kwa wale walioumizwa au kujeruhiwa katika matukio haya ya kihalifu. Hivyo maisha na utu wa mtu ni lazima viheshimiwe na kulindwa kwa nguvu zote. Pia na wale wote ambao hawakuwajibika kwa kadiri ya nafasi zao wawajibishwe. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu mwenyewe. Udugu kuponya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hauwezi ukajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna taratibu zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi. Walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganya.
O jamani, tumechoka, jamani, tumechoka, tumechoka na ukatili unaoendelea. Jamani, tumechoka, jamani, tumechoka, tumechoka na utekaji unaoendelea. Sijui nani atafuata, sijui nani atafuata, akatembelewa na hawa walio makatili. Jamani, sijui ni mume wangu au ni zamu yangu ama ni kanisa lako ama ni majirani. Hatuelewi, tunaishi kama ndege wa angani, hatujui kesho yetu Yetu yamekuwa kama ya ndege.